Kama story fulani hivi kabla mama yake mzazi hajathibitisha Hamisa kupokea hizi posa nyingi ambazo amekuwa akizipokea, especially mara ya mwisho alisema yeye mwenyewe kwamba amepokea posa ya shilingi milioni 10. Hii ndo posa ya mwisho na posa ya bei ndogo yeye kuwahi kuipokea nyumbani kwao tangu ameanza kupokea hizi posa. Kila mtu anazungumza la kwake baada ya Hamisa Mobetto kuzungumza hili jambo. Sasa Bi Mkubwa pia amethibitisha hili kwa yale ambayo ameyazungumza. Nitakuelekeza vizuri hapa mbele ni vitu gani ambavyo amezungumza mamake mzazi na Hamisa Mobetto juu ya posa hizi. Na ni nani huyu ambaye ameleta posa hii ya mwisho ambayo ameweza kuipokea Bi Mkubwa pia, kwa sababu amefunguka pia kwamba jana tu kuna posa nyingine ametoka kuitafuna ya Hamisa Mobetto. Ametaja vigezo pia vya wanaume ambao wamekuwa wanawataka Hamisa Mobetto kwenye hizi posa. That's why wamekuwa wanakuja wengi lakini hawaelewani, ila kiukweli Bi Mkubwa amezitafuna mingi kama ambavyo ye mwenyewe pia ameweza kufunguka. Kwa hiyo nafikiri utaelewa vizuri hapa hizi posa zimekuwa zinaendaje endaje na hizi posa zimeanza kutolewa kwa muda gani? Je, ni tangu Hamisa hajawa maarufu au ni tangu yuko huko hajulikani zilikuwa zinatolewa bei hizi? Sijui mara mwisho ni pesa ya bei gani ulitolewa nyumbani kwenu mtazamaji, au sister yako labda ulimuona ameletewa posa, au wewe mwenyewe pia unakumbuka posa ya bei ghali kuletwa kwenu ilikuwa ni ya shilingi ngapi? Sasa amezungumza hivyo Hamisa Mobetto. Nafikiri hii yeye kuzungumza kupokea posa ya mwisho kuwa milioni 10, hii wengi tunaifahamu, lakini wengi hatujui hizi posa ni yupi ambaye, ni nani ambaye aliileta ya mwisho na ni wanaume wa aina gani ambao yeye mwenyewe pia amekuwa anawataka. That's why wamekuwa wanaleta posa, lakini mwisho wa siku ni kama vitu vinashindwa kwenda, yani wanashindwa kuelewana hivi. Sasa amezungumza Bi Mkubwa mama yake Hamisa Mobetto kwa siku ya jana baada ya kuulizwa swali ambalo Hamisa mwenyewe alifunguka kwamba amepokea posa mingi nyumbani kwao na posa ya mwisho ndio hiyo ambayo ilikuwa ni milioni 10, lakini ilibidi pia Bi Mkubwa atuthibitishie juu ya kauli hii ambayo ameitoa Hamisa Mobetto. Na je, kuna ukweli wowote wa mwanae kupokea hii milioni 10? Na kama ni kweli, kwa nini zimekuwa zinatolewa lakini ndoa tumekuwa hatuioni? Unajua hii kitu inawezekana watu wengi mkawa mnatamani pia kufahamu, kwa sababu huwa hatuishii tu kutoa posa, huwa tunatoa posa lakini baadaye tunatamani kuona harusi. Ndiyo maana halisi ya mtu kumtolea mwanamke posa. So kumekuwa na mambo mengi ambazo zimezungumzwa hapa. Amezungumza Bi Mkubwa mama yake Hamisa kwamba posa zimetolewa hizo hapo nyingi tu, na posa ya mwisho niyo hiyo ambayo ameitafuna siku ya jana. Na watu ambao wamekuwa wanazipeleka hizi posa ni watu wa aina tofauti tofauti. Amezungumza pia pale ndani kwamba katika watu ambao wamekuwa wanazipeleka hizi posa nyumbani kwake, maarufu wamekuwa wengi sana, though pia hawa maarufu hajawataja jina. Sijui kama ndugu yetu Chibu alipeleka au vipi vipi, lakini imesadikika hivyo kwamba wamepeleka wengi na wengi pia maarufu wamejitokeza kupeleka hizi posa. Fred Vunjabei hatujui pia kama alihusika kupeleka posa hizi au bado yeye alikuwa bado hajajisogeza. Na ukifuatilia pia watu kama kina Fred ni watu ambao wako na mitonyo yao, kwa hiyo ni kawaida tu wao kuweza kupeleka posa za aina hii. Sijasema kwamba eti maybe na uhakika Fred alipeleka, lakini kwa sababu Bi Mkubwa hajataka kututajia watu waliopeleka, tunajitahidi pia kubashiri na kutafuta kwetu wale ambao tumewahi kusikia wana mahusiano, wale maarufu. Lakini licha ya hawa maarufu, wako wafanyabiashara wengi tu ambao wamepeleka posa hizo nyumbani pale kwa kina Hamisa Mobetto. Je, Hamisa amezungumza pia aina gani ya wanaume ambao huwa anapenda, anatamani kuolewa naye kwenye maisha yake. Bi Mkubwa anasema Hamisa bwana amekuwa anatamani kupata mwanaume ambaye anaweza kwanza kukubaliana na mazingira ya mwanaye, kwa sababu mwanaye licha ya umaarufu lakini tayari anamiliki watoto wawili. Kwa hiyo kumpata baba ambaye yuko tayari kubeba majukumu haya Kuwapenda watoto wake kama ambavyo atampenda Hamisa. So anakutana na wanaume wengi ambao maybe wanampenda yeye tu, lakini hawapendi watoto wake. Lakini pia wako wengine wana uhasimu, yani anasema kwa mfano kuna mwingine unakuta ni mwanaume amekuja lakini hana uelewano na baba mwenzake, yani mwanaume anakuja lakini hana uelewano na baba mmoja kati ya wale watoto wawili. Maybe mtu umekuja lakini hupendani na Diamond Platnumz. Unafahamu kama Diamond amezaa na Hamisa, lakini mwingine anakuja hapendani na Majizo. Kwa hiyo utakuwa unanielewa pia. Majizo ambaye amezaa na Elizabeth Michael Lulu, kwa hiyo amezaa na Hamisa pia. Kwa hiyo utaelewa kwamba hawa ni wanaume wote ambao huenda wanakuja wakiwa wako hivyo. Hapa pia kumekuwa na doubt. Inawezekana pia Diamond amewahi kupeleka hii kitu lakini hana uelewano na mzazi mwenzake ambaye ni Majizo. Kwa hiyo inawezekana pia akamchukia hata mtoto wa Majizo mwenyewe. Kwa Hamisa kama mwanamke, kuna akili ambayo anaitengeneza kichwani kwake na anaishi nayo, inampelekea yeye kuchagua sana mwanaume wa kuishi naye. Ndio maana basi posa zimekuwa zinaendelea kutolewa na zimeendelea kutafunwa vile vile kama ambavyo inatakiwa mpaka pale ambapo yeye ataona huyu ndiye yule ambaye nilikuwa namsubiri aje duniani tuweze kwenda sawa. Nafikiri imesound hii hapa. Naitwa Sam, naitwa HOT Hot Chamber. See you next time.